Angazia mambo machache kabla ya kuingia katika ufufuo wa Kristo. Tusomee hapa katika Yohana, Injili kama ilivyoandikwa na Yohana sura ya 5 mstari wa 25.
Yohana 5:25.
Ndiyo.
5:25 Biblia inasema hivi.
Ya.
Amin, amin nawaambia, saa inakuja.
Ndiyo.
Na saa ipo, wafu watakapoisikia sauti ya mwana wa Mungu.
Yes.
Na wale waisikiao watakuwa hai. Amen.
Amen, amen, amen. Huo ulikuwa mstari wa ngapi?
25.
Soma 29 nayo.
29 inasema hivi.
Aha.
Nao watatoka.
Nao watatoka
wale waliofanya mema,
waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima,
na wale waliotenda mabaya,
na wale waliotenda mabaya Kwa ufufuo wa hukumu.
kwa ufufuo wa hukumu.
Asante sana mtumishi, nashukuru sana. Neno ufufuo ni hali ya kurejea kutoka katika umauti, kifo na kuwa hai tena. Mtu ambaye aliyekuwa amekufa na madaktari wakatangaza, kwa sababu katika hii nchi ya Kenya daktari ndiye anatangaza kwamba mtu amekufa, anapeleka statement kwa serikali na serikali inakubali kweli huyu mtu amefanya nini, amekufa. Alafu ije ionekane huyu mtu ambaye ametangazwa amekufa, ina maana hapumui tena. Baada ya siku 3 anafanya nini? Anaamuka. Anapoamuka watu wanasema amefanya nini? Amefufuka. Hatuingii kwa stori ya Lazaro. Martha anajaribu kumwambia Yesu kwamba najua atafufuka siku ya mwisho. Yesu anamwambia mimi ndiyo ufufuo wa kweli na uzima. Najua atafufuka siku ya mwisho. Yesu akamwambia hapana, nionyesheni alikozikwa. Akapelekwa mpaka kaburini. Alipopelekwa kaburini, Martha tena akasema ananuka sasa. Haleluya. Ambia jirani yako kuna watu ambao wananuka. Sasa ananuka sasa, kumaanisha kwamba hawataki kusikia harufu ya mtu ambaye amefanya nini? Amekufa. Na ndiyo ile ambayo unakuta hata tunapofiwa unasikia mtu analia, nitaenda naye, nitaenda naye. Sasa shimo iko pale, mwambie sasa ingia mwa hiyo kope tuone. Hakuna mtu ataingia kwa hiyo kaburi. Haleluya. Unajua ni kwa nini? Hakuna mtu anayetaka harufu ya mfu. Na ndio sababu unakuta amekufa, alikuwa mke wako, alikuwa mme wako, alikuwa mtoto wako, lakini baada mnaanza haraka haraka, mumpeleke haraka haraka, anaanza kutoa harufu, kumbe harufu hautaki. Lakini kama alikuwa anaemea nyama ulikuwa unapenda. Akinunua waxi unapenda. Akikuletea tuma vitu tuma zawadi ulikuwa unapenda. Sasa kwa hiyo zipo aina mbili kubwa za ufufuo, na ndio sababu nimeanza na huu mstari ambao nimesoma wa huu mstari, hii sura ya 5 mstari wa 29 imesema kwamba ipo siku wafu watafufuliwa, na wafu watakapofufuliwa, wamoja wataona uzima na wengine wataona hukumu. Hizo ndizo aina ngapi? Mbili za ufufuo. Kama unaandika andika, kwa sababu ninafundisha. Katika hizo aina mbili za ufufuo, mara nyingi nimesikia wahubiri wengi anahubiri, unajua siku moja tutaenda kuonana huko mbinguni. Watu wengine hatutaonana kiivo. Hakuna ufufuo wa wanaoamini na wasioamini, wote wanafufuka pamoja, hakuna.
Ufufuo ziko mbili na vile ziko mbili na zinapishana, maana ufufuo wa kwanza ndio unaitwa ufufuo wa uzima.